Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hivi ukisikia neno Otimbi na Timbilio, kitu gani kinakuja kichwani mwako? Yaani ukisikia neno Otimbi na Timbilio unawazaga nini? Unawazaga kuanza kucheza yale ma i i i i i au unawazaga kitu gani? Bane, siku mbili tatu ambazo zimepita nilikuletea taarifa ya huyu msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Usafini, ni MD pia wa Wasafi Company, Zoom Production na makampuni mengi tu ambayo anayamiliki yeye. So nilikupa taarifa hiyo ya Diamond Platnumz kwamba ni msanii ambaye anapaswa kuwa msanii bora kwa mwaka huu 2019. Nadhani Diamond Platnumz aliitazama ile habari akaisikiliza vizuri kabisa na akaamua kupost kupitia Instagram page yake kuonyesha kwamba yeye ndiye msanii ambaye amehusika kwenye hits karibia zote kwa mwaka huu 2019 za wasanii tofauti tofauti pamoja na hits zake yeye kama yeye. Bana, Diamond Platnumz ameshare video kupitia Instagram page yake, video kama Yope Remix ambayo ameshirikishwa na mtu mzima Innoss'B kutoka huko DRC Congo. Pia ameshare video ya Inama featuring Fally Ipupa Odhe kutoka DRC Congo pia. Pia akashare Tetema ambayo alishirikishwa na Rayvanny na Vanny Boy. Pia akashare The One ambaye yuko yeye mwenyewe. Pia akashare Kanyaga ambayo yuko yeye mwenyewe, na zina mafanikio makubwa sana, sio tu kwa hits mtaani, pia zimepokelewa vizuri sana kwa mikono miwili mitandaoni. Hajashare ngoma ya Kainama ambayo ameshirikishwa na mtu mzima Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde Halisi kutoka huko mkoani Mtwara. So hiyo design fulani kama amekaushia, kisha kaandika ujumbe mmoja mzito sana, nitakusomea hapa, lakini nataka kujuza jambo. Download sasa application ya Middle Simba katika Google Play Store right now ili wa kwanza kupata habari on time kabisa. Usianze kulalamika maneno maneno ya connection sijui nini wala nini. Ingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja, then download pale, utakomitisha kinoma noma. Ebane, Diamond Platnumz ameandika ujumbe ufuatao baada ya kupost hizo video, akasema kwamba 20 million viewers within a month, kwamba viewers milioni 20 ndani ya mwezi mmoja. Haijawahi kutokea. Narudia tena, haijawahi kutokea. Views milioni 20 ndani ya mwezi mmoja. Video ya Yope Remix kutoka kwa Innoss'B featuring Diamond Platnumz. Nataka nikujuze tu kwamba video zenye views wengi za wasanii wengi kutoka hapa East Africa, sura ya Diamond ikionekana tu basi inakuwa tatizo. Yani sura ya Diamond ikionekana tu basi viewers waga wanakimbia kupita maelezo. Yani watu wanaitazama hiyo video kupita maelezo. Mimi huwa najiuliza sana kwani mahaters wa ujamaa, cause naonaga kama wako wengi wengi, yani watu ambao wanamchukia Diamond Platnumz naonaga kama wako wengi, lakini ndiye msanii ambaye anapendwa zaidi kuliko wasanii wowote hapa East Africa. Inasemekana hivyo, ndo msanii ambaye ana mashabiki wengi. Mimi sina timu, naomba msianze kunukuu vibaya, nishawaambia kabla, na kwa wale ambao wananifuatilia vizuri watakuwa wanalifahamu hilo, lakini kwenye ukweli lazima tuongee. Ndiye msanii ambaye ana mashabiki wengi kuliko msanii yoyote yule hapa East Africa. That's why akitoa ngoma tu watu wengi wanaitazama, akiomba pia kupigiwa kura, kura zinakuwa nyingi na anashinda tuzo. So ndo msanii ambaye ana mashabiki wengi, akifanya tukio mahali basi watu wanajaa isivyokuwa kawaida. Nadhani wewe pia utakuwa shahidi wa hilo. Mimi sio timu Alikiba, mimi sio timu Harmonize, sio timu sijui timu Budo, mimi sio timu Otile Brown, sio timu Diamond wala timu nani. Mimi sina timu, lakini kwenye ukweli kama huu lazima tuseme. Hata kama we ni timu Alikiba utakuwa unafahamu ukweli kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye ana mashabiki wengi kuliko msanii yoyote yule hapa East Africa, na hilo liko wazi hata kwenye upande wa viewers kama hivi. Hata kama sio upande wa viewers, basi akipiga tukio mahali mashabiki huwa wanajaza kuliko msanii yoyote yule hapa East Africa. Ebane, so Diamond alianza kwa kusema kwamba 20 million viewers within a month, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa Yope Remix, with more than 124 YouTube viewers in 8 months, kwamba amepata jumla ya viewers milioni 128 ndani ya miezi 8.
Haijawahi kutokea pia. Siwezi sema eti ni kwa kuwa nina uwezo mkubwa sana kuliko wenzangu, kwamba sio kwamba eti najua sana kuliko wenzangu, ila ni kwa sababu ya upendo na support yenu kubwa kwangu, sio kwangu mimi Middlesimba, kwake yeye Diamond Platnumz, kwamba ni support ambayo mnamuonyesha kijana wenu Diamond Platnumz. Nami nawashukuru sana na nawaahidi kurudisha fadhila hizi katika show nitakayofanya pale viwanja vya Posta tarehe 9 ya mwezi Oktoba, not Oktoba kumradhi, tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2019 katika tamasha la Wasafi Festival jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Tafadhali wajuze wote ili kwa pamoja tarehe 9 ya mwezi Novemba tukaandike historia ya karamu ya burudani katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Wasafi Festival mwaka 2019. Alimaliza kwa kuweka hiyo hashtag kisha akasema video zote zimefanywa na Director Kenny kutoka Zoom Production. Hongera sana Kenny kwa kuweza kuandika historia katika industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Tunaanza kuichambua ngoma moja moja. Tuanze na Yope Remix, imepata viewers milioni 20 ndani ya mwezi mmoja, ni kitu ambacho ni cha ajabu kwa kweli. Tuje kwenye ngoma ya Fally Ipupa ina viewers milioni 33, sio jambo la kawaida. Tuje kwenye Tipwa Tipwa Tetema, oh mama Tetema, ina viewers milioni 31. Hii ni ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Tuje kwenye The One ambayo yuko yeye mwenyewe, ina viewers milioni 15. Milioni 15. Tuje kwenye Kanyaga ambayo yuko yeye mwenyewe pia ina viewers milioni 10. Na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo hakuziweka hapa, lakini zimefanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Lakini hapa hakuiweka Awe Kainama kutoka kwa Harmonize Monenga ama Mapenzi Makonde Halisi kutoka huko mkoani Mtwara. That's why nikakwambia kwamba hits nyingi ambazo zimefanyika mwaka huu 2019 Diamond Platnumz amehusika. Ngoma kama Kainama amehusika na ngoma nyingine kadha wa kadha. So hits kama zote ambazo zimefanyika kwa mwaka huu 2019 Diamond Platnumz amehusika. That's why nikakwambia kwamba kwa mwaka huu 2019 up to now bado hana mpinzani. Wewe pia utakuwa shahidi wa hilo. Naomba nisiongee sana, it's your time now, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDLE3DD3, Simba yangu je kabisa nisio. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee. Tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia natumia jina moja tunalo Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kindomanoma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight?
Fire, Konki Liquid, Liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.